Ambavyo alikuwa mstari wa mbele kwenye kuipambania Simba yake. Na amefanya mengi makubwa, mengi mazuri ya kuiendeleza Simba. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile sisi Simba hatuwezi kuyasahau. Ni kweli binadamu ameumbiwa kusahau, lakini mchango wa Hans Poppe ndani ya Simba Sports Club wana Simba hatuwezi kusahau. Na kwa mantiki hiyo basi tumelazimika kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hili pia liwe moja ya tukio letu, kwa maana ya kuja hapa alipolala, kuja hapa kwenye makaburi, kuja hapa kwenye kaburi lake kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie kila wepesi huko chini aliko, lakini akaya akitambua tu kwamba sisi wana Simba bado tunamuenzi, tunaukumbuka na kuutambua mchango wake, na huo ni utamaduni wetu wana Simba kwa viongozi wetu ambao wamepita na kufanya mazuri na makubwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Tunawashukuru wale wote ambao tumeambatana nao kuja kwenye zoezi hili, na naamini tunakwenda kuufungua msimu vizuri safari hii, kwa kuwa bado tunaishi kwenye misingi ile inayotakiwa ya Kisimba Sports Club. Mema mazuri ya Hans Poppe ndio ambayo tunabeba. Kukumbushana hapa, hakuwa muoga, hakuwa muongo muongo. Yote hayo tunayachukua, tunakwenda nayo msimu huu kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Tunawaombea dua familia ya Zakaria Hans Poppe waendelee kuwa wavumilivu. Tunafahamu pigo hili ni kubwa zaidi kwao, lakini ndiyo kazi ya Mola, haina makosa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Tumemtembelea mzee wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wana Simba wote, hata wengine nafikiri wameibiaibia kuja tu hapa ambao sio Simba. Najua swala hili ni la watu wote, unajua msiba wa kila mtu. Mzee wetu Hans Poppe ndo muasisi wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Mzee wetu Hans Poppe alikuwa hana uoga na mtu aina yoyote. Kilichotuleta hapa kuja kuomba ili dua kwa Hans Poppe, tumefuata hapa vitu vitatu. Kwanza tunataka taji la Afrika tulichukue pasi na shaka na yote. Lingine wana Simba, yani ule ambao Hans Poppe unajua alikuwa hana uoga. Kwa sisi wote wana Simba hatutaki kuwa waoga. Alafu kingine sasa, kama kwa Hans Poppe uoga anapendaga kusema ukweli. Kwa wana Simba tuwe wa kweli katika kuipambania timu yetu, hakika tutafanikiwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, na mambo mengi kivile.
Cha mafanikio kwa miaka nenda rudi. Tumekuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, ambayo wewe ulimtoa ukampeleka mbinguni. Eneo hili likawa wakfu, watu wa Simba walifika eneo hili, ilikuwa sehemu ya matukio makubwa katika dunia hii. Simba ikafanikiwe, Simba ikazidi kwenda juu kwa kupitia yeye mwanzilishi, kwa kupitia yeye ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunasema asante mama, maana wewe ulitwaa na ukampeleka mbinguni na ukaenda kumpumzisha. Hata sisi tuliokuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, eneo hili likawa wakfu kwa watu wote waliofika eneo hili, ikawa wakfu kwa Simba Sports Club na watu wote pamoja na wanachama pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club. Mtu huyu aliyelala hapa, ikawa sisi kuja kumtembelea siku ya leo, ikawa siku ya baraka, ikawa siku ya mafanikio. Simba ikafanikiwa mwaka huu, Simba ikatoa makombe yote barani Afrika pamoja na Tanzania. Watu hawa na wakabidhi mikononi mwake, familia anakabidhi mikononi mwake, na watu wote waseme amen.
Amen.
Cha mafanikio kwa miaka nenda rudi. Tumekuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, ambayo wewe ulimtoa ukampeleka mbinguni. Eneo hili likawa wakfu, watu wa Simba walifika eneo hili, ilikuwa sehemu ya matukio makubwa katika dunia hii. Simba ikafanikiwe, Simba ikazidi kwenda juu kwa kupitia yeye mwanzilishi, kwa kupitia yeye ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunasema asante mama, maana wewe ulitwaa na ukampeleka mbinguni na ukaenda kumpumzisha. Hata sisi tuliokuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, eneo hili likawa wakfu kwa watu wote waliofika eneo hili, ikawa wakfu kwa Simba Sports Club na watu wote pamoja na wanachama pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club. Mtu huyu aliyelala hapa, ikawa sisi kuja kumtembelea siku ya leo, ikawa siku ya baraka, ikawa siku ya mafanikio. Simba ikafanikiwa mwaka huu, Simba ikatoa makombe yote barani Afrika pamoja na Tanzania. Watu hawa na wakabidhi mikononi mwake, familia anakabidhi mikononi mwake, na watu wote waseme amen.
Amen.
Harakati huyu katika kuipambania Simba yetu, akiwa enzi za uhai wake ameipigania vilivyo, na kila mmoja ameweza kuwa shuhuda wa yale aliyoyafanya. Na hivi leo tumekuja mahali hapa, tunaendelea kuuishi upendo wake, tunaendelea kuyaishi yale
Kwa viongozi wetu, mjumbe.
Wa bodi, msemaji wetu, viongozi wote wa matawi, wanasimba wenzangu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa, mara baada ya kujitambulisha, mimi ndiye mwenyekiti wa tawi la Simba Kihesa. Nawashukuru sana kwa kuweza kufika eneo hili. Naamini Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu ambazo tutaziomba muda si mrefu na atatufungulia njia, kwa sababu tunajua uwezo au jitihada alizozifanya marehemu Zakaria Hans Poppe katika kuipigania.
Mlingo. Mlingo.
Dada ungesimama.
Tunaamini kabisa ndugu yetu enzi za uhai wake aliweza kupambana na maisha yake na pia kuipambania ile furaha. Najua sisi wote mashabiki wa Simba tuliokuwepo mahali hapa ni furaha tu ya mapenzi ya Simba yetu, manake ni wote wana michezo. Kwa hiyo mwenzetu aliyelala mahali hapa, yawezekana alitamani siku ya leo angekuwa hai kwenye Simba Day hii ambayo tunaenda ikiwa na mabadiliko makubwa sana. Alitamani angeshuhudia, lakini leo amelala mauti. Tunajua mwili wake ndio uliolala, lakini nafsi yake bado tunaishi nayo. Kwa hiyo hata mahali hapa tulipofika, tunaamini kabisa huko aliko leo ana furaha kubwa sana. Anajua kuelekea Simba Day ya tarehe Bwana
Na mwanga milele uangazie.
marehemu wote wapumzike kwa amani.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu, awali ya yote, ndugu zetu kutoka Dar es Salaam, wana Simba kwa upendo, kwa mapenzi, karibuni sana. Hapa ni makaburi ya Makanyagio Don Bosco yaliyopo katika kata ya Mkwawa. Ninayeongea ndugu yenu mwanasimba mwenzenu, naitwa Yakubu George Chengula, ndiye mwenyekiti wa tawi la Simba Kihesa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, nimefurahi kwanza kwa wanasimba kuweza kufika katika hili tukio muhimu. Tumepata faraja sana, lakini pia hongereni wenzetu mliosafiri umbali mrefu. Najua siku chache tutaungana kwa ajili ya Simba Day.
Tumemtembelea mzee wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasimba wote, hata wengine nafikiri wameibiaibia kuja tu hapa ambao sio Simba, najua swala hili ni la watu wote, unajua msiba wa kila mtu. Mzee wetu Hans Poppe ndo muasisi wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Mzee wetu Hans Poppe alikuwa hana uoga na mtu aina yoyote. Kilichotuleta hapa kuja kuomba ili dua kwa Hans Poppe, tumefuata hapa vitu vitatu. Kwanza tunataka taji la Afrika tulichukue pasi na shaka na yote. Lingine wana Simba, yani ule ambao asipokuja alikuwa hana uoga. Kwa sisi wote wana Simba hatutaki kuwa waoga. Alafu kingine sasa, kama kwa Hans Poppe uoga anapendaga kusema ukweli. Kwa wana Simba tuwe wa kweli katika kuipambania timu yetu, hakika tutafanikiwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, na mambo mengi kivile.